I said something like that yesterday.
Jana nilisema kitu kama hicho.
I said,
Nikasema
when your spirit come back in the relationship,
wakati roho yako inarudi kwa mahusiano,
it is young
iko mpya,
in that relationship.
Ni mpya kwa hiyo mahusiano.
For you to give him back his confidence,
Mpea nguvu tena,
you need to punish
unahitaji kutoa thawabu, Adhabu kwa mwili wako.
your flesh. Punish your flesh. I said it yesterday, right?
Sema jana,
Punish your flesh.
Toa adhabu kwa mwili wako.
The clothes your body used to, the thing you love to wear, that when you wear, your flesh is happy.
Toa adhabu kwa mwili wako, kwa sababu wakati kulikuwa na tatizo, mwili wako ulikuwa unafurahi.
Don't wear it. Don't wear it. The thing your body loves to eat,
Zile vitu mwili wako unapenda kukula,
chicken,
chicken, kuku,
beef,
nyama,
salad,
salad, kachumbari,
call some of the name, the sweet, sweet food.
Kachumbari.
Deprive yourself from it.
Mnyang'anye, mkataze mwili hiyo vitu anaopenda
By fasting
kwa kumweka kwa kufunga na kuomba.
and praying. The friends that you find pleasure with,
Marafiki ambao unapenda kukaa muda wote nao,
cut them off.
Watenge.
Almost everything the flesh asks you for,
Kila kitu chote mwili huwa inaulizia,
shut it off
zifunge,
so that the spirit can grow faster.
Ndio roho iweze kukua haraka.
Place enough information in your spirit.
Weka maneno ya kutosha kwa roho yako,
The word of God, Bible studies, read, ask questions, have quiet time without interference,
neno la Mungu, Biblia, uliza maswali, kuwa na muda wa kutulia bila kuingiliwa,
with no interference with people.
Bila kuingiliwa na watu.
Praise the Lord. Praise Jesus. If you fill your spirit
Ukisikia roho yako
with the word of God and spiritual things like prayers,
ukijaza roho yako na vitu vya kiroho kama vile neno la Mungu na maombi,
you are feeding your spirit.
Unalisha roho yako.
Fasting, you are feeding your spirit.
Kufunga na kuomba, unajaza roho yako.
So your spirit will grow quick.
Kwa hivyo roho yako itakuwa haraka,
You get fat, just like me,
itapata nguvu ya rohoni na inakuwa na nguvu.
and get strong. It varies in time frame. A difference in time frame.
Kwa muda, wakati, katikati ya muda,
God knew my assignment.
Mungu alikupea kusudi.
So for a person like me,
Kwa hivyo mtu kama mimi,
immediately the day I got converted
tangu siku niliokoka
and jumped on this side,
na nikaingia kwa Yesu,
I started preaching.
Nilianza kuhubiri.
I was not preaching for people to understand perfectly though,
Sikuwa nahubiri ndio watu waelewe vizuri,
but the boldness and the signs of preaching
lakini ujasiri wa kuhubiri
was accompanying me.
Ilikuwa ndani yangu.
The day I got converted was on my own birthday,
Siku ile niliokoka ilikuwa siku ya birthday yangu,
the 30th of September,
Tarehe 30 ya mwezi wa 9, 1996.
1996. On the 1st of October,
Siku hiyo ya kwanza ya mwezi wa 10,
I healed a woman that had TB.
Niliponya mwanamke aliyekuwa na TB.
I healed a crazy woman.
Niliponya mwanamke alikuwa na
A crazy woman. I was prophesying to people.
Nilikuwa natoa unabii.
I was telling people their stories.
Nilikuwa naambia watu stori zao.
But it's almost like the same powers I had.
Na ni kama ile nguvu ya mbele niliyokuwa nayo ya shetani.
So people was afraid of me more.
Kwa hivyo watu walikuwa wananiogopa.
This is the man
Huyu ni yule mtu
who will be walking, going on the front line.
ambaye alikuwa anaenda mbele ya jeshi.
People are in ambush.
Na watu walikuwa wanakuja anawapiga.
He don't know them before.
Hawajui mbeleni.
You'll be calling their names to come from in the ambush.
Alikuwa anawaita kutoka kwa msituni.
And the people will be crying, coming out.
Na watu walikuwa wanakuja wakiwa wanalia.
So if this man prophesies,
Sasa akianza kutoa unabii, Utofauti uko wapi?
what is the difference? And that's how I started asking God
Hivyo ndio nilianza kumuuliza Mungu
for a deeper revelations of His word.
Kunifundisha neno lake kwa undani.
I can be sleeping.
Naweza kuwa nalala, Ukaniamsha.
You wake me up. When I hold the microphone, I will teach you things you never heard before.
Nikishika tu microphone, Nitaanza kufundisha vitu ambavyo hujaisikia.
Whatever question you ask me, so long it relate to the Bible,
Swali yoyote utakayoiuliza, bora inatoka kwa Biblia.
I may not have thought about it before.
Ninaweza kuwa sijaifundisha, lakini ukiniuliza,
But once you ask the question, the Spirit of God give me answer.
Roho wa Mungu atanipea neno.
One good thing the Lord did for me.
Kitu moja ambao huwezi ukatoa kutoka kwangu.
There was a man who is related to Kennedy, or the American President Kennedy.
Kuna mtu mmoja ambaye ana uhusiano na Frederick Kennedy wa US.
He's a cousin of the late Kennedy.
Ni mtu wa kutoka kwa familia ya Frederick Kennedy wa rais wa Amerika wa zamani.
This man was, when they killed his cousin, he placed a curse on America and came to Liberia.
Huyo mwanaume alishawahi ua cousin yake na alipomuua akahamia Liberia.
And said he will never go back to America.
Na akasema hatawahi rudi Amerika.
That man planted a lot of churches in Liberia.
Makanisa mengi ya Liberia.
During the war, his children reported him to the embassy.
Wakati wa vita, Watoto wake waliweza kumtolea taarifa kwa embassy ya Amerika.
And the army forced him to take him from Liberia.
Na army ikaambiwa lazima impeleke Amerika.
All the time he was in America,
Wakati huo wote alipokuwa Amerika,
he was following the Liberian war.
Alikuwa anafuatilia vita ya Liberia.
So he heard about me.
Kwa hivyo akanisikia kunihusu.
When I got converted, he knew where I came from.
Wakati niliokoka, Alijua mahali nilitoka.
We didn't go far in school.
Na hatukwenda mbali, shule yake na yangu zilikuwa karibu.
We normally don't go to school.
Hakukuwa na wakati wa kwenda shule, sorry.
Because he planted churches in some part of our area.
Alikuwa anapanda makanisa kwa area yetu.
So this man read the Bible on tape.
Kwa hivyo alisomea Biblia, akaisoma ndani ya tape, akaiweka kwa tape.
The audio Bible you hearing today,
Biblia unaoisikia kutoka kwa audio leo,
it was never in existence.
Haikuwepo.
But the man read the Bible from Genesis to Revelation.
Ndiyo mwanaume alisoma Biblia kutoka Mwanzo mpaka Revelation, Ufunuo,
In the Liberian local English.
Akiongea kilugha ya Kiliberia, ya Kizungu ya Kiliberia,
For me to be able to understand.
Ndio mimi niweze kuelewa.
And he came from America.
Na akatoka Amerika.
And phoned me.
Akanipigia simu.
And he told me, "I have taken the best decision."
Na akaniambia, "Nimechukua uamuzi."
He said, "But now, how am I surviving?"
Wewe unaendeleaje?
I said, "It's by grace."
Tangu uchukue uamuzi wa kuokoka? Akasema, kwa neema.
He said, "I see He said, "I can see that it's by grace because you left everything."
Akasema, "Ninaona kweli ni kwa neema kwa sababu uliacha kila kitu."
He said, "I want to give you a job. What can you do? I want to employ you."
Akasema, "Nataka kukupea kazi. Ni nini unaweza kufanya nikupee kazi?"
And I said, "Yourself see, I didn't go to school."
Na wewe unajua mimi sijasoma.
I did not go to school.
Sikuenda shule.
He said, "Okay, I want to give you the job."
Bado hivyo nataka kukupea kazi.
He brought me in a Walkman player.
Akaniletea Walkman, ile katepi ya kusikilizia, karedio ndogo.
And he brought the discs.
Na akalete tapes.
And he said, "This disc has the Bible on it.
Akasema hizi tapes zote ziko na Biblia ndani yake.
The only work I want you to do is to listen to it,
Ile kazi nataka ni usikilize,
except when you go to take bath.
Na wakati unaenda kuoga
That's the time you should take it from your ear.
Ndio utaondoa kutoka kwa masikio yako.
Listen to it is auto reverse.
Sikiliza hizi tapes zinaendanga na zinarudi, zinaenda zinamaliza na zinarudia.
You Don't have to understand it.
Sio lazima uelewe, Sikiliza tu.
Just listen to it. And the man was paying me $100 every month
Na alikuwa ananilipa dola 100 kila mwezi
just to listen to the Bible.
Kwa kusikiliza Biblia.
When I'm even sleeping,
Hata nikiwa nimelala,
the Bible is in my ears.
Biblia itakuwa kwa masikio yangu nasikiliza.
The only employment I have today
Hiyo kazi, ile kazi niko nayo leo
is still reading the Bible every day.
Ni kusoma Biblia kila siku.
So if I don't read the Bible every day,
Nisiposoma Biblia kila siku,
when day break today, I don't read the Bible,
leo kama sitasoma Biblia,
I sin against God and sin against my employer.
nimekosea Mungu Na nimekosea mwajiri wangu.
So every day, whether I want to preach, I don't want to preach,
Kwa hivyo kila siku, kama nataka kuhubiri ama sihubiri, Ninasukumwa, ni lazima nisome Biblia.
I forced to read the Bible. But for more than 20 years,
Lakini hiyo ni kwa miaka 20.
I have never gone
Kwa miaka 20 sijawahi sijawahi kwenda Bila kusoma Biblia.
one day without reading the Bible. One Day.
Sijawahi enda bila kusoma Biblia siku moja.
Even though the man is dead, but when he died,
Hata ingawa huyo mtu alikuweko wakati alikuwa
the man, the man died. When he died,
huyo mwanaume alikufa,
his wife took over.
Mke wake alichukua hiyo jukumu.
And the wife said,
Mke wake akasema,
"You are working for my husband.
Unafanyia bwanangu kazi
And you are making 100 every month.
Na unatengeneza dola 100.
I see you have Appreciated.
Kila mwezi. Naona umeshaongezeka,
I will give you 200 now every month."
Nitakuongeza dola zifike 200 sasa.
The woman died. The woman too have died.
Woman naye, mwanamke huyo naye alikufa
And her daughter is over the ministry.
Na bibi yake ndiye yuko anaongoza huduma sasa,
Her daughter is the head now of Community of Caring.
Na bibi yake ndiye ako in charge ya hiyo community.
She increased my salary
Aliongeza mshahara wangu
to $400 every month.
Kwa dola 400 kila mwezi.
So you see, God know I have an assignment.
Mungu anajua niko na kusudi,
So he worked it by himself for me.
Kwa hivyo akaitengeneza kwake.
And God know my life was in danger.
Alijua maisha yangu yako hatarini,
So he promoted me by himself.
Kwa hivyo aliniinua yeye mwenyewe.
But the actual way to grow your spirit
Lakini namna ya kufanya roho yako ikue Ni kusoma Biblia, Kusoma Biblia,
is to read your word. Read the word of God. Have relationship
kuwa na uhusiano na roho yako Na neno la Mungu.
with the word. Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
There is a mark
Kuna mark niko nayo
on my face here.
Hapo kwa uso,
Can you see the mark? You sure?
Unaiona?
Touch it. Touch the mark.